Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tayyib. Ayuha tullabu, hana waqtu darsina al-lugha al-arabiyya huna fil qarya. Wapenzi wanafunzi, bal jamii almutabiin, bali wafuatiliaji wote, umefika muda wetu wa darasa yetu ya lugha ya Kiarabu hapa kijijini. Wa kama hiya alada, na kama ilivyo kawaida, kula yaumi aljumaa naqra'u hadha alkitaba ay nadrusu hadha alkitaba, tunasoma kitabu hiki ambacho kinaitwa ni kitabu mashuhuri kabisa Aljadidu, ambacho ndani yake mna zile muhadathatu lughati alarabia, ima hiwaratu, hiwaru mbalimbali. Lengo ili ni kuweza kutusaidia katika zoezi zima la kuzungumza lugha ya Kiarabu kwa wepesi. Walyaum in kunta wa fi darsi sabiq in kunta tatadhakkar jaydan, na darasa iliyopita ikiwa unakumbuka vizuri, kunna fi lhiwari athani, tulikuwa katika hiwaru ya pili, bimaana darsi thani, tulikuwa darsa ya pili. Walyaum maana adarsu athalithu, tuna darsa namba 3 ikiwa katika alhiwaru, hiwaru kwa maana mazungumzo, ambayo leo hii atakuwa baina Abdul Wahidi wa Nasir, baina Abdul Wahidi wa Nasir, kwamba baina ya Abdul Wahidi kuna mtu anaitwa Abdul Wahidi na kuna mtu anaitwa Nasir, ima kwa lugha yetu ni Nasoro, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo hiwaru yetu kama kawaida ya kitabu hiki inakuwa mwanzo anatanguliza maneno ambayo mufradat, ima alkalimatu allati tustakhdamu athnaa hadha alhiwar, anatanguliza maneno ambayo yanatumika ndani ya hiwaru hii, na vizuri zaidi kwanza tukayaweka wazi tafsiri zake, kisha baadaye tutaingia kwenye hiwaru kama ilivyo kawaida, tunakariri kwa pamoja, ikisha tutarudi mara ya pili kwa ajili ya kufanyia sharhu, ufafanuzi hiwaru hiyo, ili tuweze kujifunza nini na nini au zaidi na zaidi, akthara fa akthara katika hiyo hiwaru. Tayib, kwa hiwaru yetu baina Abdul Wahidi wa Nasir. Kwa hiyo hapa tuna neno linaitwa hal. Tuna maneno takribani ni maneno manne. Hal kwa maana je, ni katika adawatul istifhami au harful istifham, harfu ya kuuliza. Unataka kuuliza kitu je, kwa Kiarabu ni hal. Lakini kadhalika maana, lakini vile vile tuna neno mata. Mata ni adatul istifham, ni neno ay kalimatul istifham, neno la kuulizia, lakini yahtasu ay yataalaku bil awqat au bil waqti au bil zamani, linahusiana na muda. Mata, wakati gani, muda gani, ndio mata. Mafuhumu?
Naam.
Mata, muda gani, wakati gani. Kwa tumesema hal, je, mata, muda gani. Kwa ukimuuliza mtu kama mata akalta, umekula muda gani, kama utakavyoiona. Kadhalika maana alkalima alghadau, kalima gani? Tuna neno gani?
Alghadau.
Alghadau. Tayari hapa kuna ghadan na alghadau. Tunaizungumza hapa alghadau ni mlo wa mchana, chakula cha mchana kinaitwa kwa Kiarabu alghadau, cha asubuhi aliftar au futur, na kile cha usiku, yani mlo wa usiku au wa jioni unaitwa ashau, sio ishau.
Mchana.
Ishau ni swala, ashau mlo wa usiku. Na inshallah yote tutaiona katika hiwaru aidha zifuatazo mbele. Kwa hiyo kadhalika maana kalima vile vile tuna neno linaitwa an-nuzhatu. Nuzha ni matembezi. Umeenda kutembea sehemu, kuranda sehemu huko tayari, nuzha, nuzhatun, matembezi. Mafuhumu? Kwa hiyo tumesema tu hal, je, kadhalika maana kalima mata, wakati gani.
Ajal.
Tunalo neno alghadau, chakula cha mchana, kila mlo wa mchana. Kadhalika maana kalima an-nuzhatu, matembezi. Alana nabda hiwarana, hivi sasa tunaanza hiwaru yetu, na kama walivyo taratibu tunaisoma kwa pamoja, tunakariri huko ninasoma, wa antum tukarriru mai, tukarriruna mai, na nyinyi mnakariri pamoja na mimi. Kisha tutarudi mara pili kwa ajili ya sharh, ufafanuzi. Tayib, kullukum Abdul Wahid,
Abdul Wahid.
hal sallaita adh-dhuhra?
Hal sallaita dhuhra?
Nasir, naam, sallaitu adh-dhuhra.
Nasir. Naam. Sallaitu dhuhra.
Abdul Wahid, hal taghaddaita?
Abdul Wahid. Hal taghaddaita?
Nasir, naam, taghaddaittu.
Nasir.
Naam, taghadaitu.
Abdul Wahid.
Abdul Wahid.
Ma'a man taghaddait?
Ma'a man taghadait.
Nasir.
Nasir.
Taghaddaitu ma'a abi wa ummi wa ukhti.
Taghadaitu ma'a abi wa ummi wa ukhti.
Abdul Wahid.
Abdul Wahid.
Wa aina akhuk?
Wa aina akhuk?
Nasir.
Nasir.
Naimun fawqa as-sariri.
Naimun fawqa as-sarir.
Abdul Wahid.
Abdul Wahid.
Mata yaqumu min an-nawm?
Mata yaqumu min an-nawm?
Nasir.
Nasir.
Yaqumu min an-nawm ba'da al-'asr.
Yaqumu min an-nawm ba'da al-'asr.
Nasir.
Nasir.
Yadhhabu lin-nuzha.
Yadhhabu lin-nuzha.
Abdul Wahid.
Abdul Wahid.
Aina yatanazzahu akhuk?
Aina yatanazzahu akhuk?
Nasir.
Nasir.
Yatanazzahu fil hadiqa.
Yatanazzahu fil hadiqa.
Abdul Wahid.
Abdul Wahid.
Mata yarji'u min an-nuzha?
Mata yarji'u min an-nuzha?
Nasir.
Nasir.
Yarji'u qabla al-maghrib.
Yarji'u qabla al-maghrib.
Tayib. Kwa hiyo hiwaru yetu imefikia hapo. Kwa hiwaru kama tulivyotanguliza kuandika hapa Abdul Wahidi, itakuwa baina ya Abdul Wahidi huyu, kuna mtu anaitwa hivyo, kadhalika na mtu mmoja anaitwa Nasir, kwa maana Nasor. Tayari hapo.
Naam.
Bado hatujagundua ndani zaidi wanazungumza nini na nini, lakini kama utakuwa ni mfuatiliaji vizuri, ikiwa namna tunavyotamka utakuwa unafahamu fahamu kidogo Kiarabu, utakuwa ushaelewa nini kinachozungumzwa. Lakini kama kwa mara ya mwisho pia usisahau kwamba tuna maneno hapa ambayo yametumika katika hiwaro hii. Kuna neno hal, je, mata, wakati gani, ghadau tumesema mlo mchana, kadhalika nuzha, matembezi. Kwa hivi sasa tunaanza ufafanuzi wa hiwaro hii. Kwa hiyo Abdul Wahidi huyu ambaye ndio msemaji mkuu wa mwanzo alianza, aliuliza swali kwa Nasr, hal sallaita dhuhra? Hal sallaita adh-dhuhra?
Dhuhra.
Ma maana hadhihi as-su'al? Ma maana hadha as-su'al? Ni nini maana swali hili? Madha yani, linamaanisha nini?
Ana sauhaula.
Aiwa, naam.
Je, umeshaswali swala ya dhuhuri?
Jamil. Kwa hiyo Abdul Wahidi huyu amemuuliza Nasoro, hal, je, sallaita dhuhra, umeswali ya dhuhuri? Kwa hiyo baada ya kukutana pengine kusalimiana, kwa sahiwaru iliyopita tumeshajifunza kuuliza hali ya asubuhi na jioni. Hiwaru ya nyuma zaidi, hiwaru ya kwanza tumejifunza kuuliza jina, jina lako nani. Kwa sakadiri ya hiwaru zitakavyokwenda, kuna vitu vingine vipya vitakuwa vinaibuka. Kwa hiyo Abdul Wahid anza hal sallaita dhuhura. Kwa tunafilu swalla, ameswali, sallaita umeswali wewe wa kiume. Lakini ingelikuwa huyo Abdul Wahid anamuuliza mwanamke, angemuuliza hal sallaiti, kama ilivyo dhamiri katika lugha ya mfano, hal sallaita dhuhra ya Yusuf, mfano, je, umeswali dhuhuri wa Yusuf? Laiti ingelikuwa muulizwaji ni mwanamke, hal sallaiti dhuhra ya Aisha au ya Asia au ya Maryam au ya Mulhat, hakadha. Mafhumu? Kwa hiyo swali hili nitajaribu pia kulizungusha kwako, nione utalijibu vipi. Kwa hiyo tuone kwa sababu ya Nasir. Nasir akasema naam, ndiyo. Kwa sasa swali likiuliza hal kwa Kiarabu, jawabu yake kwanza unatakiwa kuna je, swali aidha ulikubali aidha ufanye nini, ulikataa. Ukilikubali utatumia naam kwa maana ndiyo, au harfu pengine labda ajal, na ukilikataa inabidi utumie la, hapana. Tutafahamiana. Kwa hiyo sasa Nasr akajibu naam, ndiyo, swalaitu dhuhura, nimeswali nini? Adhuhuri. Sasa kwa yeye, kwa vile ni msemaji, naam ndiyo, katumia naam ndiyo, swalaitu tu. Sasa hii tu ni mimi, kwa yeye hawezi akatumia salaita, itakuwa namrejeshea umeswali wewe wakati ameulizwa yeye. Kwa swalaitu hii tu ikipata dhuma inamaanisha mimi kitu, mfano jalastu, nimekaa tu, ndo mimi mtendaji. Kwa swalaitu dhuhra, ndiyo nimeswali nini? Adhuhuri. Tayari hapo eh?
Aje.
Au kama anakataa hapa, mfano tuliopigiwa kwa mujibu wa jawabu amekubali la, hapana. Tutafahamiana hapo eh? Ma swalaitu, ukiweka hii ma ikifuatana na ile fi'il madhi ile, ma swalaitu adhuhura, sikuswali nini? Adhuhuri. La, ma swalaitu adhuhura, sikuswali nini?
Adhuhuri.
Dhuhuri.
Kwa nitauliza swali hili lakini nitaliuliza pengine swala nyingine. Tayib. Nabda bika ya Yusuf, tunaanza kwako Yusuf. Hal sallaita aljum'a ya Yusuf?
Naam, sallaita Jumaa.
Naam, sallaitu aljum'a.
Jumaa.
Unaweka dhumma kama hivi, sallaitu aljum'a. Tayib. Ya Shenyange, hal sallaita alfajr?
Naam, sallaitu alfajr.
Tayib. Ya Sheikh Haji, hal sallaita alisha?
La, ma sallaitu al-isha.
La, ma sallaitu alisha, hapana sikuswali. Kwa swali kama hivyo. Na anaweza kuja maswali tofauti tofauti kwa kutumia hal. Tayari hapa eh?
Wajib.
Ajal.
Mtu anaweza kuuliza hal sharibta alhasaa, umekunywa supu? La, ma sharibtu alhasa. Au ma sharibtuhu. Naam, sharibtuhu, si ndio?
Mm.
Tayib. Kwa hiyo tunaondoka. Kwa hiyo Abdul Wahid huyu unauliza swali jingine baada ya kujibiwa hilo. Hal taghaddaita? Hal taghaddaita?
والله.
Hal taghaddaita? Maana filu taghadda. Hapa kuna filu inaitwa nini? Taghadda. Kwanza tufahamiane hapa hii asili ya filu. Taghadda, amekula chakula cha mchana. Ndio maana huku kuna neno hili lina uhusiano fulani ghadau. Ushaliona hilo?
Ajal.
Taghadda, amekula chakula cha mchana. Taghadda. Taghadda. Na ipo moja inaitwa taasha, ndo amekula chakula cha jioni, ndo usiku. Tushafahamiana hapo eh?
Ajal.
Milo yenyewe inaitwa ghadau. Ghadau, kuna neno ghadau, ghadaun, chakula cha nini? Cha mchana.
Cha mchana.
Lakini ashaun, chakula cha jioni. Kuja saa isha uswala eh? Sawa hapo eh? Kwa hiyo kuna wakati fi'lu yenye kitendo sawa inaweza ikatumika kuulizia fi'lu ile ile. Kwa mfano taasha inajulikana amepata chakula cha jioni au usiku. Taghadda amepata chakula cha mchana. Sasa kama unataka kumuuliza mtu kwa maana ushakula chakula cha mchana, maana kuna njia mbili, unaweza ukamuuliza hal tanawalta alghada au hal tanawalta alasha, inaweza ikaja hivyo, si ndio? Maana yake ushapata chakula cha mchana au asha. Lakini unaweza ukaitumia Kiarabu cha ufupi kabisa kama kilivyotumika hapa fi'lu husika, ukauliza tu kama ilivyoulizwa. Hal, anaulizwa Nasir, si ndio?
Naam.
Anaulizwa Nasir, hal taghaddai, ile alifu unaiona hapa itabadilika iwe yao eh? Hal taghaddaita, maanake ya Nasir anakusema hal taghaddaita, umepata chakula cha mchana. Sasa hapa tunajua anaulizwa ni Nasir, si ndio?
Naam.
Ehe. Sasa angelikuwa mwanamke, je, hii ta ingelibaki ikiwa na fatha?
La.
La, ingekuwa vipi?
Kasra.
Maksura. Ingelikuwa hal taghaddaiti, kama mwanamke ndio ingelikuwa tunayemuuliza, si ndio?
Ajal.
Kwa hiyo hal taghaddaita, umepata chakula cha mchana. Idha kana dhakaran, idha kana almas'ulu dhakara, akiwa anayeulizwa ni mwanamume, mas'ulu anhu dhakara. Wa idha kana almas'ulu anhu muannath, akiwa anaulizwa mwanamke, tunaweka nini kasra, inakuwa taghaddaiti. Sasa wewe kama unataka kujieleza nimekula, kwa sababu lazima inabidi wewe ukiulizwa, je, umekula cha mchana? Sasa ndio nimekula. Inabidi sasa dhamiri hii bila shaka hapa itabadilika na itapata dhumma. Tutafahamiana hapo kama ile jawabu la swalaitu, si ndio? Kwa hiyo tuone kwanza hilo jawabu alilojibu Nasr, akasema naam, ndio. Kwa hiyo amejibu nini? Naam, ndio. Akasema naam taghadaitu. Ushaona hiyo?
Naam.
Naam taghadaitu tu tu. Kwa sainana hii ta ikiwa na dhumma ndo mimi. Ukitaka kujieleza kitu nimefanya muda uliopita, mfano jalas, jalas tu tu, nimekaa mimi. Tushafahamiana hapo eh?
Naam.
Jalasna, tumekaa sisi. Nikwambia jalasta, umekaa wewe mwanamume mmoja. Mwanamke nitamwambia jalasti, umekaa mwanamke mmoja. Jalastuma, umekaa nyinyi wawili, haijalishi wanaume wala wanawake au jinsia tofauti. Jalastum, mmekaa nyinyi wanaume wewe na jalastuma. Kwa dhamiri zitaenda kama hivyo, na tumeshaona katika darasa ya dhamiri. Kwa hal taghaddaita, Maanake ya Nasr, umepata chakula cha mchana? Naam, taghaddaitu, alhamdulillah. Pengine tukufahamiana hapo eh? Tayib, naliuliza kwako ya Sheikh Nyange, hal taghaddaita alyawma, leo umepata chakula cha mchana?
Naam, taghaddaitu al-yawm.
Naam, alhamdulillah, inshallah. Sheikh Abdallah, hal taghaddaita alyawm?
La, ma taghadaitu.
La, ma taghaddaitu. Kwa Sheikh Abdallah kakataka sala, hapana, ma taghaddaitu. Kwa hiyo kama vile vile, kwa vile ndo tumegusa neno taasha, amepata chakula cha jioni au usiku, utasema hal taashaita? Naam, taashaitu. La, ma taashaitu. Tayari hapo eh? Ehe. Kwa hiyo tunaondoka hapo. Abdul Wahidi kama ndo tunamzungumzia katika hiwari yetu baina yeye na Nasir, anaendelea kusema kwamba kuuliza swali sasa, maa man taghaddaita, anataka ajue mpaka alikula na nani. Sesha mjibu nimekula. Kwa anasema maa man taghaddaita, maa man tumeshaifafanua kama unakumbuka vizuri katika darasa iliyopita. Maa pamoja, si ndio? Maa man, man nani? Kimwambia mtu kwa maa man pamoja na nani? Ai maa man dhahabta, pengine umeenda na nani? Kwa hapa la kiswala nauliza maa man taghaddaita, maa man taghaddaita, umekulana nani? Yani cho chakula cha mchana, si ndio? Yani Abdul Wahidi anamuuliza nani? Nasr. Ona Nasr, maa man, pamoja na nani? Sasa hapa kwa Kiarabu inatakiwa hapa uweze kutunga sentensi za mkimuuliza mtu maa man jaa, kaja na nani? Maa man akala, kala na nani? Maa man akalat, kala na nani kama mwanamke. Kwa nyingine unaweza ukaunda tofauti tofauti. Tayari hapo hivi. Kwa hiyo maa man taghadait ya Nasir, umepata chakula cha mchana na nani? Tuone jawabu atakalolitoa Nasir. Anasema taghaddaitu maa abi wa ummi wa ukhti. Kwa kala na watu watatu, si ndio? Nimepata chakula cha mchana kwa maana nimekula pamoja na babangu na mamangu wa ukhti na dadangu, si ndio? Sasa kana wewe umekula na mtu mmoja. Kama sasa swali linakuja ikiwa na sasa nimekula peke yangu, mfano je, aseme vipi? Taghaddaitu wahdi. Tayari taghaddaitu wahdi. Kama angesema nimekula peke yangu, maana aliulizwa na nani? Taghaddaitu wahdi, ndo peke yangu. Tufahamiana hapo eh? Ehe, taghaddaitu wahdi, taghaddaitu maa zawjati, taghaddaitu maa sadiqi, taghaddaitu maa Musa, maa Yusuf, maa man hakadha. طيب يا شيخ عبد الله، مع من تغديت اليوم؟ نعم، leo umekula chakula cha mchana na nani? Naam.
Ma taghadaitu, kuntu saiman al-yawm.
ايوه فهمتك. طيب يا شيخ حاجي، مع من تغديت اليوم؟
Ma taghadaitu al-yawm.
طيب Sheikh Nyange, مع من تغديت اليوم؟ Umekula chakula cha mchana nani?
Maa abi.
مع أبيك إن شاء الله. يا يوسف، مع من تغديت أنت؟ Wewe umekula na nani?
Maa zaujati
طيب فقط بس au وغيره وغيرهم na wengine فقط إن شاء الله.
faqat.
Kwa tunaondoka kwenye swali hilo, tunaenda Abdul Wahid anauliza swali, wa aina akhuka, na yuko wapi kaka yako? Itakuwa namjua na kaka huyu, kwa hiyo anamuuliza na yuko wapi kaka yako. Swali kama hili tuliwahi kulikuta kwenye hiwari iliyopita tayari hapo. Wa aina akhu, maana aina wapi, akhuka kakako. Ikiwa mwanamke akhuki, kama wawili unawauliza aina akhukuma, kaka yenu yuko wapi, inategemea. Kwa Nasir akajibu kwa ufupi, naimun fawqa sariri, ni mwenye kulala juu ya nini? Kitanda. Maana tena akatajwa mpaka alikolala huko kitandani. Naimun fawqa, fawqa ndo juu, fawqa as-sarir, sarir ndo kitanda, sarir, sarirani vitanda vile vikiwa vingi, sururun vitanda. Kuna sururun na sururun, maneno mawili tofauti. Sururun vitanda, pia sururun marfua vimetajwa kule peponi, lakini sururu furaha tayari hapo eh. Kwa hiyo naimun maana yake hapa panakadiriwa huwa naimu, hata ukisema hivyo hakuna tatizo eh? Yeye naimun ni mwenye kulala, fauqa sariri, jua nini? Juu ya kitanda.
Tayari hapo eh?
Naam.
Tayib. Au huwa naimun fawqa alhashiya, ni mwenye kulala juu ya godoro. Kwa Kiarabu hashia ndo nini? Godoro. Kama 6 kwa 6, 7 kwa 7, nini kwa nini? Tayari hapo eh? Alhashiyatu, au kama utaitoa alif na lamu, asili ya neno hashiyatun ndo godoro, sawa. Au huwa naimun fawqa alhasiri, amelala juu ya mkeka. Hasiri, hasiru tayari, asili hasiru mkeka, hashiyatun ndo godoro eh? Tayib, kona ntakilu, tunaondoka. Huwa naimun ni mwenye kulala, fauka sariri, tayari. Kwa hata ukisoma kwa Kiarabu ana naimun, mimi ni mwenye kulala. Ana jalisun, ana dhahibun, ni mwenye kwenda. Ismul fa'il eh? Jina la fauka ndo juu. Ha. Kwa hiyo hapa Abdul Wahidi akauliza swali jingine, mata yaqumu minan naumi, mata yaqumu minan naumi, muda gani utaona kama ikitafsiriwa inatafsiriwa kama wakati gani atasimama kutokana na usingizi, kwa maana lugha fupi, wakati gani ataamka.
Min an-naum.
Tushafahamiana?
Naam.
Mata tumesema wakati gani? Mata yaqumu, si alisema amelala huko. Mata yaqumu mina naumi, muda gani atasimama, kwa maana kwa Kiarabu hapo muda gani ataamka, bimaana mata yastaiqidhu, muda gani ataamka. Tushafahamiana?
Yalla.
Kwa hiyo Nasir akajibu vipi? Yaqumu minan naumi baada al-asri, ataamka baada ya nini? Al-asri. Yaqumu minan naumi, yaqumu minan naumi baada al-asri, baada ya alasiri. Kwa atauchapa vizuri usingizi, si ndio? Nikalala mchana, alipofika maana leo aliulizwa alipokula msosi wa mchana, kwa hiyo tena baadaye ndo kulala. Abdul Wahid akauliza aina yadhhabu baada al-asri, maana ana maswali mengi, anauliza ataenda wapi baada ya alasiri au anakwenda wapi? Kawaida maana hapa leo hata umjua, lakini pengine labda anamjua nyenendo zake. Aina yadhhabu baada al-asri, atakwenda wapi baada ya nini? Basi kwa Kiarabu tukisema yadhhabu, anakuwa mtu ambaye makadirio huwa hayupo, kwa sababu anakwenda. Yadhhabu anafanya nini? Anakwenda. Iwapo unasema nakwenda kwa mimi, adhhabu, nafanya nini?
Nakwenda.
Nakwenda. Ukisema ajlisu, na hii a ndo mimi, na ndio inaonyesha muda wa sasa, jambo nafanya. Aktubu, naandika. Tukiwa tunaandika sisi naktubu, tunaondosha a tunaweka na, naktubu, si ndio? Lakini kwa vile ukiona ya hii fi'il mudhari na ya, maana yake huwa mtu ambaye hayupo mwanamume. Kwa sababu hapa anaulizwa huyo kakake huwa anakwenda wapi? Kwa sababu hapa haulizwi ile swali kama ni yeye. Kwa hiyo yeye anaulizwa mtu mwingine. Aina yadhhabu, anakwenda wapi? Baada al-asri, baada al-asri. Nasr akasema yadhhabu linuzha, anaenda wapi? Matembezi. Yadhhabu linuzha, anakwenda kufanya nini? Tembea. Kwa ashamjua kaida yake mida hiyo tena hapo akiamka, yadhhabu lin nuzha. Nuzha ni matembezi, linuzha. Hii lamu kwa ajili ya linuzha, kwa ajili ya matembezi. Kwa maana kwa ufupi, kwa lugha fupi, anaenda tembea huko. Sawa hapo eh?
Naam.
Abdul Wahid akauliza aina yatanazzahu akhuka, kakako bwana anatembea wapi? Maana anataka pia ajulikane kwa anakotembea, kama atafuatwa. Kwa asili hapa pana filu tanazzaha. Tana asili ya hii filu tanazzaha, ingawa ina maana nyingi hii filu, mara nyingi maana amejitakasa.
Za.
Tanazzaha yatanazzahu, anatembea, kwa maana tunaikusudia hapa ya yatanazzahu. Tanazzah, tembea.
Za.
Tanazzah, masdari yake tanazzuhun. Kwa hiyo aina yatanazzahu, wapi anatembea? Akhuka, kaka. Nasr akajibu yatanazzahu fil hadiqa, anatembea wapi? Hadika, kwenye maswali ya bustani. Ima sehemu mara nyingine, kwa sababu neno hadika lina maana pana, Mara nyingine hutumika kama maeneo ya bustani, yani kwa sehemu zenye bustani bustani, wana sehemu kama maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya matembezi matembezi. Tayari hapo. Abdul Wahid akauliza mata yarji'u minan nuzha, anarudi muda gani kwenye matembezi? Anataka ajue muda sasa. Mata yarji'u, mata yarji'u mina nuzha, anarudi kutembea muda gani? Tayari hapo. Sasa tujalie kwamba wewe ndo nakuuliza unarudi kutembea muda gani, nitaondosha ya, nitaweka ta, hata makendo wewe. Mata tarji, muda gani unarudi mina nuzha kutembea? Kwa wale swali nikuulize hapo. Sheikh Haji, mata tarji'u mina nuzha?
أرجع بعد صلاة العصر.
Arji'u baada salati al-asr. Inshallah jamil. Kwa hiyo naona mata yarji, kwa hiyo atarudi muda gani mina nuzha, matembezi? Nasr akajibu yarji'u qabla al-maghribi, huwa anarudi kabla nini? Ya magharibi.
مغرب.
Yarji'u, anarudi kwa sababu tayari tunamzungumzia yeye. Yarji'u qabla al-maghribi, kabla nini?
المغرب. مغرب.
Maghribi. Kwa hiyo hapo ndio mwisho wa hiwaru yetu. Kwa ufupi tu, hiwaru ilikuwa inazungumzia habari za maswali ya msosi. Kwanza aliulizwa ushaswali, maana yaziwa swali tayari. Jibu nimeswali. Kisha akaulizwa ushapata chakula tena dhuhuri, ushapata chakula cha mchana? Akajibu nimepata. Akaulizwa umekula na nani? Tumeona jawabu. Na pia tukaona akaulizwa sasa kaka yako yuko wapi? Akasema amelala juu ya kitanda. Mpaka akafika wakati akaulizwa ataamka muda gani, na pengine akiamka huwa anakwenda wapi, na huko anakwenda atarudi muda gani. Ndio mwisho wa hiwaru yetu. Tayari hapo. Kwa hiyo huna huwa khitamu hadha alhiwar, hapa ndio mwisho wa hiwaru hii. Arjuk annaka qad istafadta ghayat alistifada, na taraji umefaidika, upewa kufaidika. Almuhimu fika, muhimu kwako, an tatamarrana maratan baada marra biikthari tahadduthi al-lugha al-arabiyya, ni kufanya mazoezi mara kwa mara kwa kuzidisha kuzungumza lugha ya Kiarabu. Maa kulli shakhsi, pamoja na kila mtu anayezungumza naye, yaarifuha, anaijua. Wa inshallah baada ashhurin qalila, baada ya miezi michache, satara at-taghayyurat al-kubra, utaona mabadiliko makubwa. Min haythu ay kaifa yartafi mustawaka, namna kinavyoinuka kiwango chako al-lughawiyya cha lugha, min sufla ila al-ulya, kutoka chini kwenda juu. Nasallallahu jalla wa ala an yuwaffiqana ila hadha al-hadaf, bal an yuwaffiqa kulla man yarghabu ila ta'allumiha. Tunamwomba Mungu atuwafikishe kwenye lengo hili, bali amwezeshe kwa yoyote yule ambaye ana hamu ya kujifunza lugha ya Kiarabu. Akhiran ay khitaman, mwisho kabisa, ashkurukum ghayata shukri, na kushukuruni sana, bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi alqanat, bali tunawashukuru watazamaji na wafuatiliaji wote wa channel hii allati tudarisu lughata alarabia, ambayo inasomesha lugha ya Kiarabu wa ghairaha min alulum, na ukitoa lugha ya Kiarabu katika ilmu. Natamanna lakum hayatan saida, tunakutakieni maisha mema, wa ilman nafia, na ilmu yenye manufaa, wa shifaa min kulli daa, na kupoa kutokana na kila maradhi, wa hisna min kulli adui, na kinga kutokana na kila uadui. Lakini kadhalika natamanna lakum, vile vile tunakutakieni istidadan jayidan lil'id, maandalizi mema ya Idi kwa maana sikukuu. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu, wa ila liqa'i fi darsi almuqbil insha Allah.